KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Hello ladies and gentlemen, habari za mida hii. Mimi ni Walker Style 7 hapa ni Kasaco Media. Leo nimekutana na Bulion Van, ndugu yake na Vantolo. Nimemkutana naye yupo shop, kwa hiyo tunataka tujue kwa nini alikuja shop, ana maandalizi ya kitu gani, ametuandalia nini. Tunaelewa tena hawa watu wa location kali kali. Mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Nyama.
Mambo anaenda.
Ah, kama kawa.
Na kuona Bulion Van.
Yes, sasa ndo mimi huyu.
Kwa nini ulipenda kujiita Bulion Van?
Ah, kwanza ni jina lenye
Alafu tena kuna Van. Alafu mwenzio ni Vantolo.
Ni kweli ni Vantolo Seloso.
Okay.
Yeye ni mrefu sana, si unajua tena.
Ila tunaanza na Vani.
Vani ndo mimi. Maana kuna mimi Vani Bullion, alafu kuna Van Tolo.
Okay. Bullion imetokana na nini? Kiasi kwamba ukaamua ngoja mimi nijiite tu Bulion Van.
Aha.
Ilitokana na nini?
Ah, Bullion Vani nilipenda sana hilo jina. Nikaona linanifaa.
Na hivi jina lako halisi ni lipi?
Ni DM. Ya, ndo jina langu.
Sasa kwa nini ulishindwa kujiita DM afu uje ujiite Bulion Van?
Ah, niliona mi ni mwanasanaa.
Okay.
Ya, na mwanasanaa sijawahi kuona hata maana hata Diamond mwenyewe anatumia jina ambalo amelichukua la sanaa. Maana jina lake sijui ni Abduli vile kama sikosei. Yeah.
Okay, hivi kwa nini nyewe wanasanaa huwa mnashindwa kuchukua majina yenu halisi, mnakuwa mnachukua majina mengine mengine? Maybe inaweza kuwa ni jina la kitu, ha? Ushaona mtu anajiita Kenge. Ah, okay, wewe umeamua kujiita Bulion Van. Kwa nini usichukue jina lako la DM?
Na nilipenda tu Bullion Van. Na mimi siwezi nikakataa jina kwa sababu watu ukiniita DM waga nakubali tu kwa sababu ni jina langu binafsi. Sasa tukiangalia jina la Bullion ni jina lenye thamani kubwa sana. Unaona? Yeah, ni jina lenye thamani kubwa sana kwa na ndio kwa maana hata sometime nilitokea kulipenda hilo jina.
Okay, kwenye kundi lenu ni watu watano I think, au sio? Watu watano, lakini unapenda sana kutembea na Vantolo, kwa nini?
Waki.
Au kwa sababu yeye ni Vani mwenzio?
Vantolo. Abla, unajua mimi ni CEO. Mimi ni CEO Wanamitindo, so Vantolo anampenda maana ni kijana naishi naye. Tunapumzika pamoja, chakula cha mchana, cha usiku tunakula pamoja. Kuna kipindi nitoke nyumbani nilale kwake, alale kwangu, mambo kama na hayo. Yo, kiufupi tunaishi kama ndugu, ni mtu na kakake.
Mtu na kakake. Kwa hao wengine ni mtu na nani?
Ah, wote ni vijana tu wa kundi.
Wote ni vijana wa kundi. Kwa hiyo wewe na Vantolo ni mtu na kakake, wale ni vijana wa kundi.
Wa kundi.
Kwa nini?
Amna, ni vijana wa kundi kwa sababu ni vijana hatupo nao sana, lakini siwatengi.
Hawatengi.
Vantolo ni mtu ambaye nimeanza naye vitu vingi sana, nimefanya naye matukio makubwa sana toka zamani, sio matukio ya kipicha tu, matukio mengi sana ya kifamilia hivyo, mambo mbalimbali sana.
Okay.
Kwa tunafahamiana kabla yao.
Okay. Na pia leo hapa tumeona mpo shop hapa kwa Mr. anaitwa nani tena huyo rafiki yenu? Mmekuja kumtembelea au mmekuja kuchukua vitu vikali kwa sababu ya maandalizi mengine ya location ya picha zenu ambazo wao mnapendelea sana kupiga?
Yaani uhakika ni maandalizi ya picha.
Okay.
Maandalizi ya picha afu itakuwa ni Jumamosi.
Itakuwa Jumamosi.
Ni Jumamosi.
Final hiyo. Itakuwa final ya D1 pamoja na Alliance.
Sio Jumamosi, Jumapili.
Okay.
Yeah, ni Jumapili tunapiga picha. Piga picha maeneo fulani Burundi yani kula.
Okay.
Yeah, kwa tumeona tuje tutembee tuangalie tutapata vipensi bahazi kwa sababu vitu vyetu vyetu waga tunapenda tu tutoe pesa, maana tunatoa hela na tunaingiza pesa.
Okay, lakini tukija kuangalia kwenye peji zenu, picha zenu huwa zinakuwa za style aina yake. Kwa nini msije mkawa mnapiga picha ambazo zinafanana na za wengine ambazo wao wanapendelea sana kupiga hapa? Mara sijui unavaa suti, una briefcase, ah?
Twende hapo. Twende hapo, jambo la heri sana kuuliza. Tukiangalia kipindi nimeanza picha mimi, nimeanza na picha fulani nipo sokoni. Sawa? Ile picha tulipiga ile idea nilikuwepo sokoni, lakini zile picha tukuzipenda. Hatukuzipenda kwa sababu tuliona kama vile ni mwondoko wa kempo.
Okay.
Sasa tukajikuta sometimes sisi tunapenda tuje na vitu ambavyo vitakuwa tofauti sana na picha za kempo. Kwa ndo kama hivyo. Nafikiria asilimia ndogo au kubwa sana kiupande wetu kupiga vitu vikubwa vikubwa. Na maandalizi ya picha zinakuja, napiga picha kali sana kwa wajiandae wapokee vitu vizuri vizuri tu sana.
Okay, wewe kama Bulion Van miaka 5 hapo mbele utakuwa wapi? Yaani tunakuona wapi? Tunakuona Dubai.
Sio Dubai tu, maeneo mbalimbali.
Tuna kama wapi?
Siwezi nikasema, labda niseme tu msubiri muone mafanikio, maana mafanikio yapo.
Okay.
Yeah.
Okay, wewe ni CEO wa kundi inaitwaje tena kundi lako?
Wanamtindo HD.
Wanamitindo HD.
Yeah.
Okay, unaweza ukajua kirefu cha CEO?
Kirefu cha CEO.
Maana wewe ni CEO mwenyewe, CEO Bulion Van. Kwa hiyo tunataka kirefu chake.
Ni kweli kirefu ni mkurugenzi. Mkurugenzi CEO. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni msimamizi wa kundi. Yaani kama nilivyosema mkurugenzi, tunafikiria unanielewa hivyo.
Okay, kwa hiyo CEO maana yake mkurugenzi.
Ni kweli mkurugenzi.
Ndio kirefu chake.
Mimi ndo najua hivyo.
Ndio unavyojua.
Sijui labda sasa wewe uniambie.
Labda sasa mimi nikwambie, mimi mwenyewe hata sio CEO.
Uhakika.
Kuna wale ambao waga wanapenda kujiita brand, hivyo ni brand.
Mimi brandi. Hamna, mimi so brandi. Yeah, mimi so brandi, ila mimi ni bisho.
Na wewe ni Bisho.
Uhakika.
Hivi Bisho ikiwa na maana gani?
Bisho. Sijui nisemeje, ila nafikiria wajanja wanaelewa.
Wajanja wanaelewa. Au mtu wa comment hapo chini atuambie Bisho ina maana gani?
Kweli aweke tu pale.
Okay, kuna hao ambao waga wanapenda sana anakuambia mimi ni brand, mimi ni brand. Hivi unaweza kujua maana ya brand? Japo wewe unasema wewe ni Bisho, wewe sio brand.
Brandi. Brandi ni kitu ambacho kiko kwa mtu.
Okay.
Yeah, brandi ni kitu ambacho mtu iko nacho. Umaarufu.
Umaarufu.
Umaarufu ndo nafikiri mimi. Ndo brandi. Yaani kile kitu ambacho unacho. Yeah.
Okay, neno moja basi kwa watazamaji ambao wanakutazama wewe kwa muda huu.
Nawapenda sana.
Nawapenda sana.
Nawapenda sana. Kwa niwaambie tu azidishe upendo juu yangu, maana mimi pia nawapenda.
Okay, tumemaliza kama hivi. Usisahau Jumapili anakuletea kitu kikali sana. Tujui idea ni hivi, ila itakuwa surprise, utaiona mwenyewe. Hapa ni Kasaco Media nikiwa na Sele Mwamba aka Machozi. Goodbye.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.